PM. Star.
Poleni sana ndugu zetu majirani kutoka Tanzania kwa kifo cha Rais Pombe Magufuli. Hujambo na karibu shabiki wangu katika taarifa za michezo. Mimi ni Ahmed Bahajj. Mechi ile ya kirafiki kati ya Harambee Stars ya Kenya na Taifa Stars ya Tanzania iliyoratibiwa kucheza hii leo katika ule uga wa Nyayo hapa Nairobi iliahirishwa kufuatia kifo cha Rais wa Jamhuri ya Tanzania John Pombe Magufuli. Mkufunzi wa Taifa Stars Kim Poulsen ametoa kauli yake kwa niaba ya wachezaji wa Tanzania.
The technical bench, there's high number of people around the players, and of course, internal, we are dealing with this situation to support and help the players so they can zoom in and they can focus on the training and performing. It's a challenge today, especially, and that's also the reason we are not doing any training today, and we are not playing any match today. It's a resting day, and in a short while, the team will take the team on a walk, where we just will walk and have possibility official to talk with each other and see how the mood is in the camp to support them. At the same time, I also know these players, it's not first time in their life that something happened outside the football. It's a part of life. It's also a part of a professional player that you have to give him time to adapt. But we are also living in an environment to where you to adapt, and you have to adapt sometimes quickly. And I'm sure that the player have this professional that we give them the time today.
Huzuni kubwa na simanzi kwa wachezaji wa Taifa Stars. Hata hivyo tunaomboleza nao. Kwa wale watazamaji wa KTN Home tunakomea hapo, lakini wale wenzangu upande wa KTN News kazi inasonga mbele. Chipukizi Taimur Malik ndiye Mkenya anayeongoza baada ya kukamilika kwa siku ya kwanza ya kipute cha mwaka 2021 cha The Magical Kenya Open.